Karibu katika kumzungumza, kumsimulia, kuzungumzia maisha ya Rais Muhammad Najib tangu kuzaliwa kwake mpaka kufariki kwake na yaliyopatikana katikati katika maisha yake. Tunaanza na kumweleza yeye ni nani, na tunaanza kwa mzazi wake. Baba yake aliitwa Yusuf Najib Qutb Al-Qashlani. Alioa mke wa kwanza ambaye ni Msudani aliyeitwa Saida binti Muhammad Hamza Asharif, ambaye alizaa naye mtoto mmoja anaitwa Abbas Yusuf Najib, na baadaye akaoa mke mwingine aliyeitwa Zahara au Zuhra Muhammad Uthman, ambaye mwenye uraia wa Misri, na huyu ndiye mama mzazi wa Muhammad Najib. Muhammad Najib alizaliwa katika kijiji cha An-Naharia, Kafri Zayat, huko mkoa wa Al-Gharbia, Delta ya kaskazini mwa Misri. Vyombo vingine vimeeleza mama yake kuwa ni Msudani, jambo ambalo dada wa Muhammad Najib ambaye anaitwa Najia Najib amelikanusha jambo hilo.
طب والوالدة؟
Na mama mzazi je?
الوالدة كان ماشي أبويا في الطريق، وبعدين قابل واحد صاحبه اللي هو الضابط،
Na mama mzazi, baba yangu alipokuwa akitembea siku moja njiani, halafu akakutana na rafiki yake
كان يعني هو الضابط كان زميله في
askari mwenziwe. Walikuwa pamoja sana, walifurahiana sana siku hiyo.
هو كان زميله في الجيش. وبعدين اتكلموا مع بعض، طلعوا أصدقاء جدا، وإنهم كانوا مع بعض في كل شيء، عرفوا بعض كويس قوي وكانوا مبسوطين جدا.
Baadaye wakaongea. Hivyo baada ya kuongea, baba yangu aliweza kufanya mipango.
فأبويا اتجوز
Baadaye alimuoa dada wa rafiki yake,
أخت صاحبه،
كان اسمها إيه؟
naye alikuwa ni Misri, jina lake ni Zuhra.
اسمها زهرة، كانت مصرية.
Zuhra. Hapana,
وإيه
مش سودانية.
hakuwa
لا، ما كانت مصرية،
يعني مش من أصول سودانية ولا حاجة.
Msudani kabisa, alikuwa ni Misri.
ولا كنا سودانية ولا حاجة أبدا.
كان محمد نجيب.
لا، ما كانت مصرية
يعني مش من أصول سودانية ولا حاجة.
ولا كنا سودانية ولا حاجة أبدا.
Na
كان محمد نجيب.
kuhusu vyanzo vingine mahala alipozaliwa Muhammad Najib, ukiacha hii Kafri Zayat au kijiji cha Naharia ambao ndio asili ya familia ya Muhammad Najib, yeye mwenyewe Muhammad Najib pamoja na kuwa ni Misri, lakini alizaliwa Sudan, na maelezo yake kama yanavyoelezwa hapo baadaye. Baba wa Muhammad Najib alikuwa ni mkulima wa kawaida katika kijiji chake cha Kafri Zayat huko An-Naharia, Kafri Zayat, na aliendelea kufanya kazi huko, na baada ya kusoma na kupata kazi kama afisa wa jeshi. Kwa hivyo, na wanajeshi wakati huo walikuwa wanatakiwa baadhi yao waende kufanya kazi sehemu ya Sudan. Kwa hivyo naye alikwenda Sudan, ilikuwa ni sehemu ya Misri wakati huo, na akafanya kazi huko kabla ya kuzaliwa kwa Muhammad Najib. Sasa hii kwa mujibu wa vyanzo kadhaa, ukiacha ile inayosema kuwa alizaliwa Muhammad Najib Misri. Kwa hivyo, na ndugu zake walikuwa ni Samia, Zakia, Hamida, Naamar, Nili na Najia. Na wavulana ndugu zake Muhammad Najib walikuwa ni Abbas na Ali na yeye mwenyewe Na Mahmud Najib. Kwa hivyo kuna Muhammad Najib yeye mwenyewe na Ali Najib na Mahmud Najib na ukimwongeza na yule Abbas Najib. Sasa haya ni kwa mujibu wa maneno ya Bi Najia Najib alipohojiwa na chombo kinachoitwa Sport 2000 cha Misri. Sasa tunataka kujua alizaliwa lini. Kuzaliwa kwa Muhammad Najib yeye mwenyewe ameeleza akinukuliwa na vyombo mbalimbali na mahala parejea pa maandishi mbalimbali, ni kuwa kuna tarehe tatu. Kwa mfano, kwa mujibu wa chanzo cha Muhammad Najib kutoka katika maktaba ya Alexandria ni kuwa Muhammad Najib alizaliwa tarehe 20 Februari mwaka 1901, lakini katika kumbukumbu zake anasema kuwa kuna tarehe tatu. Nyingine ni tarehe 28 Juni mwaka 1899, na nyingine inasema kuwa amezaliwa tarehe 7 Julai mwaka 1902. Hii ni kwa sababu tarehe hizo zilikuwa zinaletwa kwa wale wakubwa wake waliozikumbuka na zikawa zinatofautiana kiasi. Sasa yeye mwenyewe ametumia tarehe gani katika utumishi wake jeshini na mahala pengine na katika mafaili rasmi ya Muhammad Najib? Utakuta alitumia tarehe 20 Februari mwaka 1901 ndiyo tarehe iliyosajiliwa kuwa ni tarehe ya kuzaliwa kwa Muhammad Najib. Tunayasema haya, inawezekana mtu akapata mahala pengine tarehe tofauti, na tofauti hizi zimekwenda kwa namna hiyo. Kwa hivyo amezaliwa na kulelewa mji wa Saqiyat Mualla, Khartoum. Kwa vyanzo vingi vinaeleza hivyo, ingawa kuna chanzo kimoja au viwili vitatu vinakurudisha kuwa alizaliwa kule alikozaliwa baba yake Kafri Zayat. Tunasema kwa vyanzo vingi vinaonyesha kuwa alizaliwa Sudan na alisoma huko Sudani mpaka alipohitimu masomo yake ya msingi mpaka kufikia sekondari. Wakati akisoma ilitokea siku moja Mwingereza aliyekuwa anafundisha lugha ya Kiingereza alitofautiana naye Muhammad Najib wakati akipewa jukumu au kazi ya darasani aandike kwenye imla kuwa Misri iko chini ya utawala wa Uingereza. Hakukubali Muhammad Najib kuandika sentensi hiyo, na aliposita akasimama akamwambia mwalimu wake kwamba Uingereza inatawala Misri kwa mabavu, kwa ukoloni, lakini Misri ndani iko huru na kwa nje inafuata Uturuki, jambo ambalo lilikuwa limemkasirisha mwalimu wake yule Mwingereza, na akamuita ofisini na kumwadhibu kwa bakora 10. Muhammad Najib anasema kuwa alipokea hilo akiwa mvumilivu na wala hakuona tabu yoyote wala hakusita kupokea adhabu hiyo, na yeye aliendelea na msimamo wake. Maana kwa hiyo haya ni masomo ya Muhammad Najib.
akiwa Sudan. Lakini tunataka kujua Muhammad Najib yeye mwenyewe, tumezungumza hapa habari ya ndugu zake waliozaliwa na mzee Yusuf Najib. Yeye mwenyewe maisha yake kifamilia yalikuwaje? Ni kwamba Muhammad Najib alioa mara nne. Kwanza alioa Bi Zainab, huyu ni mama wa binti yake anaitwa Samiha Muhammad Nagib ambaye ndio aliozaa na Bi Zainab. Binti huyu wa Muhammad Nagib alikufa mwaka 1951 kwa maradhi ya saratani ya damu, na alikufa akiwa mtu mkubwa kwa sababu alikuwa makamo, yuko chuoni akisoma, alikuwa anachukua digrii ya sheria. Mke wa pili wa Muhammad Nagib ni binti khali yake anaitwa Nafisa ambaye alifariki huyu, yani binamu yake. Na mke wa tatu ni Aisha Al-Kashif. Huyu aliweza kuzaa naye watoto wa kiume watatu mwaka 1934. Watoto hawa ni yani mwaka 1934. Msikilizaji mtazamaji wa channel yetu, ni mwaka aliooa Muhammad Najib kumwoa Aisha Al-Kashif. Watoto aliwazaa katika vipindi tofauti, watatu, mmoja wa kwanza anaitwa Faruk na wa pili Ali na watatu ni Yusuf. Na mke wa nne wa Muhammad Najib ni Aziza ambaye alifariki kabla ya Muhammad Najib kwa siku tatu. Siku tatu baadaye akafa Muhammad Najib mwenyewe. Kwa hivyo hii ni upande wa familia ya Muhammad Najib yeye mwenyewe kwa maana ya mke na watoto. Kwa hivyo tukija tena kuangazia upande wa Misri au Sudani, Misri au Sudani hii ilipatikana vipi na kwa nini watu walitakiwa waende wakiwa askari wapelekwe?